Binadamu wa ajabu kabisa kuliko binadamu wote katika dunia yetu tunayoishi ni Wazayuni. Ndio, ni Waisraeli. Waisraeli ni watu wa ajabu kabisa kuliko watu wote kwa makabila ambayo yanaishi katika uso wa dunia. Mtu atajiuliza kwa nini? Kwa sababu ni watu hawana nchi. Ndio, Waisraeli hawana nchi. Mtu atajiuliza, pale wanapokaa sio kwao. Pale walirudi wakisoma vitabu vya Biblia, yani vitabu vya kidini, kwamba kuna sehemu ilikuwa ya kwao, ikabidi warudi kuja kuidai. Na walivyorudi walikuta ile sehemu kipindi hicho mwenye nguvu ambaye alikuwa pale ni Mwingereza. Mwingereza ndio aliyewaidhinishia Waisraeli yale makazi yao. Sasa sifa kubwa ya Wazayuni ni watu wamebarikiwa katika masuala ya kutafuta riziki katika uso wa dunia yetu. Ndivyo, yani hiyo ndio tofauti ya Mzayuni na watu wengine. Kwenye kutafuta riziki wamebarikiwa sana. Lakini hawa Wazayuni katika kutafuta riziki na kubarikiwa, hizo riziki wanazipata wakiwa katika mataifa mengine, yani wakiwa ugenini. Hata historia ya huyu Israel, yani yule Israel original ambaye ni Yakobo, utajiri wake aliupata kwa mjomba wake. Watu wa dini wanajua. Sasa hawa Wazayuni wakishabarikiwa huko wanakoishi sasa, labda Wazayuni wa Marekani, Wazayuni wa Ulaya, Wazayuni wa Afrika, wako kila mahali, wana tabia ya kuchangishana pesa na kupeleka nyumbani, kusaidia nyumbani pale ambapo panaitwa kwao, kwa sababu sifa kubwa ya Wazayuni wanajua wanachukiwa sehemu yoyote wanapokaa, na kinachofanya wachukiwe, Wazayuni hawapendi kuchangamana na watu wengine katika kugawana riziki. Yaani Wazayuni wako kivyao vyao sana. Sasa hii ndio inayofanya jamii za mataifa kuwachukia. Lakini Wazayuni wangekuwa wanatengeneza utaratibu kwamba wanaingiliana na jamii, wanakuwa sehemu ya jamii husika, wasingechukiwa. Yaani labda Wazayuni walio Tanzania wakaamua kuishi na Watanzania, ile riziki wakagawana na Watanzania kama kawaida. Wazayuni ndio wamekuja na hizi issue za hisa, masuala ya, yani sijui nisemeje, masuala ya capitalism. Yaani wenye akili ya ubepari ni Wazayuni. Unakumbuka mkataba wa Israeli, namaanisha Yakobo na mjomba wake, ni namna gani ule mkataba ulivyomfilisi mjomba wake. Yaani mwisho wa mkataba ulivyofika na Yakobo akaondoka kwa mjomba wake, alimfilisi mjomba wake, lakini ulikuwa ni mkataba wa maelewano. Sasa nakupa picha kidogo kwamba tabia za Wazayuni ni za kinyonyaji. Ndio maana hakuna sehemu Wazayuni wanakaa wakapendwa. Na sijui kama vile hawajui kwa nini hawapendwi, sijui kama wanajifunzaga hichi kitu. Sasa baraka za kuipata riziki duniani ndio zinafanya Wazayuni wanajiona wana akili kuliko wengine. Sasa vita ya Iran na Israel bado haijaisha ndugu zanguni. Bado haijaisha kwa sababu Wazayuni sifa yao kubwa ni wabishi. Yaani mpaka wanafia kwenye kitu, kama vile Waswahili wanasema inzi ni mbishi mpaka anafia kwenye kidonda, ndivyo Wazayuni walivyo. Unajua katika vita ya kawaida Wazayuni, yani Israel, haiwezi kupigana na Iran hata kidogo. Hata ile Syria ya Bashar al-Assad, Israel asingeweza kupigana nayo. Ndugu zangu, ka Israel ni kadogo sana. Hem, tengeneza picha kwenye kichwa chako, taifa la Rwanda au Burundi linapigana na Tanzania. Taifa la Rwanda au Burundi, hata ukiyachanganya yote mawili, yani Rwanda na Burundi ukizichanganya zote kwa pamoja, zinapigana na Tanzania. Wakirusha makombora 10 ndani ya nchi ya Tanzania ni makombora machache sana. Lakini Tanzania ikirusha makombora 10 kwenye nchi ya Rwanda, ile ni nchi ndogo sana, unaharibu sehemu kubwa sana. Kwa hiyo katika masuala ya kivita, yani makombora 100 yanatosha kuiharibu Rwanda sehemu kubwa sana. Lakini makombora 100 ukiarusha ndani ya Tanzania, Tanzania ni likubwa. Ni kitu gani nataka kukupa picha? Vita ya Iran na Israel. Israel aliharibiwa sana kwa sababu kale kanchi ni kadogo. Ndugu zangu, Israel haina ukubwa hata wa mkoa wa Kigoma. Israel ni kadogo sana. Kwa hiyo ilivyofika ile level kwamba yani kwanza air defense yote ilikufa. Kwa hiyo unarusha makombora matatu tu yote yanafika. Ni lazima Israel angeomba po. Sasa Israel amerudi kwenye vita yake ya kiasili, vita ya hujuma, sabotage. Baada ya hii vita kuisha, kusimamishwa tuseme, kwa sababu ibidi Marekani aombe, tunaomba hii vita isimame, wewe Iran, hatutaki kuendelea tena kupigana, tumekubali umetushinda. Kuna vita mpya iliendelea kati ya Israel na Iran, na hiyo ndio vita ambayo Israel anaiweza kuliko vita zote. Vita kama vita Israel hawezi, ila vita ya hujuma ndio Israel anaweza, kwa sababu Wazayuni ndio matajiri katika dunia yetu tunayoishi ya sasa. Matajiri wakubwa wa dunia ni Wayahudi. Kuna mtu ataniambia Elon Musk ni tajiri, sijui Bakhresa Mo ni tajiri. Hao unaowajua ni matajiri wa kwenye Forbes, wanawaabudu na kuwaheshimu Wazayuni. Yaani tuje matajiri wa Kitanzania, tuje matajiri wa Ulaya, tuje matajiri wa Marekani. Usipowaabudu Wazayuni huwezi kuwa tajiri katika uso wa dunia, kwa sababu Wazayuni ndio wana control mfumo wa pesa. Yaani ni sawasawa wewe ni tajiri mkubwa, pesa yako umeiweka benki na mimi ndo mmiliki wa benki, japokuwa wewe pesa yako ni nyingi iko kule. Kwa hiyo mimi naweza nikaiblock pesa yako dakika 0 tu. Hiyo ndio, hao ndio Wazayuni. Yaani Wazayuni ni kama wamiliki wa benki. Of course ni wamiliki wa mifumo ya benki duniani ni Wazayuni. Sasa kwa hiyo Wazayuni wana uwezo wa kuhonga watu kwa ajili ya kutekeleza masuala machafu katika uso wa dunia yetu. Ndugu zangu, yaani Wazayuni ni network hatari sana. Sasa baada ya hii vita kusimama ya Israel na Iran, kuna msururu wa ajali mbaya sana zimetokea ndani ya Iran, nyingi sana. Maghala ya mafuta kulipuka, vituo vya kuhifadhia gesi kulipuka. Yaani kulikuwa na hujuma, series ya hujuma nyingi sana ndani ya Iran. Hizo ndizo vita za Wazayuni. Hizo Wazayuni wanaziweza sana. Kwa sababu wanachokifanya Wazayuni, wanacheza dili na wale wahusika wa pale, kwa mfano wanakuja labda kwenye oil depot hapa Tanzania, wanadili na walinzi wa depot. Let's say mimi ni mlinzi wa ghala la mafuta, unakuja mchongo wa kulipua ghala la mafuta, mimi napewa tuseme milioni 200. Ndugu zangu, milioni 200 mimi naikataje ili kituo cha mafuta kilipuliwe moto? Mimi siwezi kukataa hiyo hela. Hiyo ndio vita ya Wazayuni, vita ya kukomoa. Kwa sababu vita kama vita Wazayuni hawawezi. Wazayuni ni wachache, Wazayuni hawana nchi. Kwa hiyo kwenye vita ya hujuma, kwa sababu wao ndio wenye pesa, wanaziweza sana. Kwa hiyo kuna ajali nyingi sana zimetokea ndani ya Iran baada ya hii vita kusimama, za sehemu mbalimbali kuchomwa moto. Ila kitu nilichopenda wa Iran, wamewatuliza raia wao, wakaambiwa, yani inabidi watulize hali kama hiyo inapotokea, inabidi watulize raia wako kwa kuambia unashughulikia, yani hutakiwi kutoa taarifa za taharuki. Kwa hiyo hiyo ndio vita ambayo imeendelea kwa muda mrefu sana ndani ya Iran baada ya kusimama kwa vita ile ya kurushiana makombora. Kwa hiyo kuna hilo tukio sasa la kuanza kuwinda huu mtandao wa Wazayuni ndani ya Iran. Hiyo ndio changamoto ambayo Iran anaipitia kwa sasa. Lakini mpaka sasa wameshakamatwa zaidi ya watu 30 ndani ya Iran wanaohusiana na Wazayuni, namaanisha Waisraeli, wanaohusiana na Mossad kabisa, kwa kutekeleza baadhi ya hujuma mbalimbali. Na pia wameshanyongwa zaidi ya watu 20. Hii ni baada ya vita kuisha tu. Na hizi taarifa magharibi wanazo watu 20. Ndugu zangu, unavyopitia kipindi kigumu kama hichi, wewe kama kiongozi wa Iran usipokuwa mafia kwa kuwatafuna wale kabisa wanaojua wanashirikiana na adui, ukajifanya kuleta masuala ya haki za binadamu kupeleka gerezani, sio haki za binadamu, haki za binadamu. Ndugu zangu, mvunjifu mkubwa wa haki za binadamu katika sayari yetu, mimi huwa nasemaga kabisa ni Mungu. Haki za binadamu ni ujinga, ni ushenzi kabisa. Huwezi kuwa kirusi mbaya wa kuharibu maisha ya watu alafu watu waache tu kisa haki za binadamu. Unanyongwa wazi. Mimi sheria ya kunyonga mimi naipenda sana. We need it. Hii hapa Tanzania haitaki kuvunjwa. Nasikiaga hizo discussions za haki za binadamu eti kunyonga. Na kipindi nikiwa mjinga mjinga nilikuwa naonaga ni kama vile ni kweli. We, mtu akidisrespect nchi inabidi anyongwe. Huwezi kuhatarisha maisha ya watu kama milioni 60 70 alafu watu uachwe tu. Yaani maana yake wewe una thamani sana kuliko watu milioni 60. Haki za binadamu zibaki ushogani huko huko. Wameharibu kizazi chao katika jina la haki za binadamu. Irani ameshanyonga zaidi ya watu 20. Mpaka baadhi ya wanasayansi wake wengine amewanyonga kabisa. Unavyokuwa na vita na Wazayuni, usipokuwa na sheria kali, huwezi kuishinda hiyo vita. Wazayuni wanaweza kumhonga binadamu yoyote kiasi chochote cha fedha kwa ajili ya kutimiza hazma yao. Sasa ili kuziba hii mianya ya Wazayuni kuingilia system yako, ukimhisi mtu anashirikiana na Wazayuni, nyonga. Ndicho kinachoendelea sasa hivi ndani ya Iran. Watu wamenyongwa wengi vibaya mno. Hata day one ya ile vita, jinsi Wazayuni walivyofanikiwa, kwa sababu lengo la Wazayuni ilikuwa Kivita hawawezi, ilikuwa ni kuidondosha serikali ya Iran. Lengo ilikuwa ni knockout, regime change. Na baadaye kabisa, baada ya zile siku kama 3-4, lengo lao kushindikana. Kilichotokea nini? Mkwara wa Trump. Tunatawala anga la Tehran, tunatawala anga la Iran. Jisalimishe, jisalimishe Khamenei, sijui nini nini, mikwara kibao. Lakini makombora yakazidi kunyesha ndani ya Israel. Ikabidi wao wenyewe waje waseme baba inatosha. Yaani ukiwa unampiga Zayuni, ulikuwa umpige kweli kweli mpaka anyoshe mikono juu. Kwa sababu Wazayuni ni wabishi kwa sababu ya mafanikio ya utafutaji wa riziki kwa sababu ya mafanikio yao ya kuitawala riziki ya dunia. Ndicho kiburi kikubwa cha Wazayuni. Mimi ukiniambia baraka za Wazayuni ni zipi, mimi naamini ni kutafuta riziki, lakini kumiliki nchi hawawezi. Sasa inabidi wawe na akili kwamba kama sisi Mungu ametunyima nchi, inabidi tuingiliane na, yani tutii sheria za duniani za watu wengine tuishi nao. Yaani unaona mfumo wa kiutawala hapa nchini kwetu, kama sio Nyerere kutuvuruga vuruga, na Nyerere angeacha, yaani tengeneza picha, Nyerere angeacha kila sehemu kabila linapofika. Yaani kwa mfano labda Wachaga wakiwa Dar es Salaam watengeneze kajumuiya chao, Wahaya wakiwa, yaani Nyerere alipambana ndugu zangu. Yaani mtu anaye disrespect Nyerere, hebu atoke akaishi Kenya kidogo. Yaani ukiona Nyerere alikosea sana, hebu nenda kaishi Kenya kama miaka 2 hivi au mwaka mmoja tu, ndio utajua uzuri wa Nyerere. Yaani thamani ya Nyerere mimi nilikuja kuijua baada ya kuanza baada ya kuijua dunia, baada ya kujua matatizo majirani zetu wanayopitia. Ndugu zangu, nirudi kwenye hii vita ya Iran na Israel. Kizuri ndani ya Iran ni kwamba programu zao zote zinaendelea. Wamesha launch satellite yao moja kwa msaada wa Urusi, na pia wako kwenye maandalizi ya kulaunch satellite yao ya pili. Sijui wamesha launch, lakini malengo yao ni kulaunch satellite mbili. Moja tayari wamesaidiwa na Urusi na nyingine iko kwenye mchakato ambayo hiyo watailaunch wakiwa nyumbani kwao. Unaona jinsi maendeleo ni roho ngumu. Licha ya madhara walioyapata na bado vita wanayopigana, lakini Wairani wanajua to be the real superpower wanahitaji walitawale anga, manake lazima wawe na satellite zao za kutosha. Hicho kitu wanakijua. Pili, wamenunua mifumo mingine ya anga, yani hizi air defense kutoka kwa Warusi, na huwezi amini Warusi sijui imekuwaje wamewapatia hii mifumo kwa faster. Pili, kuna mkataba wa ndege wameingia na China. Watu wanaofuatilia ninavyoikava hii story ya Iran na Israel, niliwaambia Iran sasa hivi masuala yake haongei tena na Marekani wala Ulaya, anamalizana na Urusi na China. Dunia imeshajigawa, lakini ili dunia ijigawe vizuri lazima damu itamwagika sana. Gharama ya damu lazima itaendelea mpaka dunia ije itulie kabisa. Hata Waingereza mpaka wananyosha mikono juu kwamba sasa hivi baba ni Marekani. Ilikuwa it was a process. Kwa hiyo kinachoendelea kwa Iran sasa hivi, programu zao za space, yani kuweka satellite zinaendelea, kuimarisha safu yao ya ulinzi, yani nazungumzia air defense, kununua ndege kutoka kwa China, process zinaendelea. Kingine nilichojifunza kwa Iran, na hata kuna mtu alikuwa anajua na hizi media za magharibi, kwamba swala la wao kuharibu miundombinu yao bado teknolojia wanayo. Hiyo sentensi nilipenda sana. Maana yake nini? Hicho ndicho kitu hapa nakipigiaga kelele hata kwa Watanzania. Unajua kwa nini sisi ni wepesi kuibiwa hata rasilimali zetu? Mfumo wa elimu ambao walimwengu wanapambana tuwe nao. Walimwengu hataki tuwe na elimu ya control rasilimali zetu. Sawa, namaanisha nini? Walimwengu hawezi kutaka sisi tuwe labda na elimu ya madini yetu, uranium, magold, ma Tanzanite. Kwa sababu tukishakuwa na elimu hiyo ni rahisi kuwafukuza. Sio kwamba walimwengu hawajui huko walikopoteza wamepotezaji, wanajua. Kwa hiyo Iran imewajibu walimwengu kwamba kama mliharibu programu zetu, mjue bado teknolojia sisi tunayo. Hilo jibu ni jibu super answer, ni jibu bora sana kwamba yani mmeharibu sawa, lakini bado teknolojia sisi tunayo, mambo yetu yanaendelea. Yaani hiyo ni kuambia Wazayuni wawe makini sana na mipango yao. Kwa hiyo ndugu zangu, nilichojifunza kwa Iran katika swala la kuipigania nchi, mtu anayekwenda kinyume na matakwa ya nchi, mtu anayehujumu nchi ndiye anatakiwa anyongwe na jamii iambiwe kabisa tumemnyonga bwana fulani kwa sababu alikuwa kinyume na mafanikio ya nchi. Tunakumbuka hata capital punishment Mungu alikuwa anatoa watu ambao walikuwa wanahatarisha mafanikio ya jamii kipindi cha safari ya Israel. Mimi napenda sana kujifunza kwenye Biblia. Kitu napenda kutoa mifano kwenye Biblia, nimekuja kujikuta mavitabu yote duniani yametolewa kwenye Biblia. Huhitaji kujifunza mavitabu mingi sana. Wewe jifunze, yani ukijua Biblia unajua tu unafiki wa dunia wote. Kwa hiyo mtu anavyokwenda kinyume na mafanikio ya jamii, huyo ni lazima anyongwe.
Hiyo haijaanza jana wala juzi. Achaneni na masuala ya haki za binadamu. Haki za binadamu zibaki ushogani. Ndio maana hawana tena kizazi kwa unafiki wa haki za binadamu. Mtu anayehatarisha mafanikio ya jamii yake anyongwe mchana kweupe na kila mtu ajue. Wazayuni katika vita ya kawaida hawawezi. Wazayuni wanaweza tu vita za hujuma, kwa sababu wana uwezo wa kumfuata mtu mhusika, labda mkuu wa idara fulani, wanamwambia wewe unalipwa bei gani hapa? Sisi tutakupa dola milioni 10, tusaidie hichi na hichi. Huwezi kukataa hiyo hela, ni hela nyingi sana, unahama nchi kabisa. Kwa hiyo ndio mchezo wanaofanya Wazayuni katika kutekeleza misheni zao. Kumbuka Wazayuni ni madalali wakubwa duniani. Wao wana control mfumo wa pesa. Kumbuka mwanadamu, chochote ambacho mwanadamu anakifanya lengo lake ni apate pesa aishi. Wewe ni daktari mkubwa. Huu daktari wako umesomea ili upate hela. Sasa watu wanakuja wanakuambia tunakupa dola milioni 20. Tusaidie kutengeneza hichi kirusi tukipeleke Tanzania tukawadunge watu ili tuwauzie dawa. Ndivyo Wazayuni wanavyoishi. Wewe fikiri Wazayuni wanaishije? Wazayuni wana control mpaka biashara ya madawa huko. Wanatengeneza matatizo, wanakuja na dawa. Hawajawa matajiri. Ndugu zangu, hii dunia, hey, ukijua dunia kama dunia ndio utajua kumbe dunia ina walimwengu. Wazayuni ni wabishi mpaka wanakufa. Tuelimike, tusiwe wasomi.